Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Niwapongeze kaka zetu, wazee wetu, ndugu zetu walioleta harakati za kimaendeleo kwa Waislamu Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki na waliokufa Allah awasamehe. Walifanya harakati ya kuwaamsha Waislamu, wakiwemo mzee wetu Sheikh Ali Basaleh. Lakini wapo wengine, kuna baadhi ya mambo kama binadamu tuliteleza. Ndio namaliza hivyo, tuliteleza. Tulikuwa tukidai haki baadhi ya maeneo kwa nguvu zisizohitajika nguvu. Msipunguze kitu. Ikatokea bahati mbaya na serikali nayo ikatumia nguvu mahala pasipohitajika nguvu. Mimi ndio maana namuelewa sana huyu mama. Narudi nyuma, sisi watu rudi nyuma na tuweni wa kweli. Mimi narudi nyuma. Waislamu walipoandamana, tunasema bata ukimuona katika kilele cha mbuyu hajakaa mwenyewe, kawekwa. Ukimuona bata juu ya kilele cha mbuyu kawekwa. Ukisikia kuna maandamano kama serikali, na tunaiomba serikali, tunaiomba serikali, tunaiomba serikali. Maandamano yana viongozi, waitwe viongozi wazungumze nao, tatizo nini? Hivi kweli serikali iweze kupigana na raia wake? Waislamu wameumia, nguvu kubwa serikali ilitumia. Inagombana na mtu kama Sheikh Ponda, inagombana na mtu kama ndugu yangu kakaangu Mazinge, Mzee Riko. Kumbe serikali ilikuwa inatakiwa iwaite viongozi ikae nao. Mkuu wa jeshi wa polisi gonga butu wao. Na huku kuna wengine wasiowapenda Uislamu ndio wana switch tu. Sawa sawa, kamu wao, kamu wao. Yani ilikuwa serikali haifikiri. Nasema ukweli wazi, mama hongera sana. Kwa sababu haya yanayofanyika, ingekuwa kama wale jamaa, kuna watu saizi viwete. Tuwe ni wa kweli. Kama ingekuwa waliopita, baadhi yao, sio wote, baadhi yao hawa wengine saizi viwete, wengine kalu. Maana yake wewe chukua baadhi ya maneno. Mtu anasema rais mwizi, rais hana uwezo wa kufikiri. Hana uwezo wa kufikiri maana yake nini? Hana akili. Lakini yupo mpaka leo anakula wali kwa nazi, hana wasiwasi. Kamwita rais hana akili. We wajomba wale uwaambie huna akili, upo tu. Tuweni wa kweli, tumuombeeni dua huyu mama aendelee na subra. Na mama naye tumuombe awajue wananchi wake kwamba hawa watu na nimepewa mimi kuwaongoza. Wala sisubiri atapata watu waliopata kuwaongoza Mtume Muhammad, hatowapata. Yeye kapewa hawa. Ndio sisi tukiambiwa njooni tunaondoka, tukiambiwa nendeni ndio tunakuja. Hao ndio raia wako mama, waelewe. Panapo lazimika nguvu, panapo lazimika nguvu itumike nguvu, pasipo lazimika nguvu busara itumike. Ndiyo maadili. Mtu inawezekana anadai haki yake, kakosa njia za kutumia, serikali ikae naye izungumze naye. Nini tatizo? Watu wapewe haki zao. Wallahi wa billahi wa tallah, waqifun amamakum fil masjid, nimesimama mbele yenu leo hii. Kuna watu maelfu kwa maelfu, malaki wamefukuzwa kazini kwa kudhulumiwa, hawana makosa. Huko nyuma wamefukuzwa kazini kwa kudhulumiwa. Kuna watu wameamua wanyamaze, anakuambia siwezi kushindana na serikali, kaondolewa kwa uongo mkubwa. Busara zitumike, maadili yatumike. Naamini Sisi Waislamu tutakuwa ni mfano wa kuigwa katika nchi. Sambamba na hilo, ni waombe Waislamu tusiishi kwa visasi. Wapo watu inawezekana sio Waislamu wakakunyanyasa wakakuonea, watazame tu, pakistahiki uadilifu mfanyie uadilifu, pasipostahiki achana naye. Nikiwa na maana hata akija mwaka wowote rais sio Muislamu, panapostahiki kumuunga mkono tumuungeni mkono. Pale panapostahiki kumuunga mkono tumuungeni mkono. Acheni hao wafanye haya, sisi tuwaoneshe kwamba sisi ni watu tulio na maadili, tulioleleka kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno mabaya kuna watu hawatoyapenda, lakini sisi hatuna shida ya kumfurahisha mtu. Sisi shida yetu kujenga nchi yetu. Inawezekana wapo watu wametumwa kwa kuona utulivu huu. Hivi Muharrami mimi, Sheikh Abbasi wewe, Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, ikiwa nchi imechafuka, hii dini mnaenda kuielekeza wapi? Hali ikishachafuka dini unakwenda kusomesha wapi dini? Hatuwezi kufundisha dini kama hakuna utulivu na amani. Viongozi wa dini mbali mbali, hata kama dini hiyo ulianzisha mwenyewe chumbani kwako, nawe kiongozi wa dini hiyo, tuwe ni chachu ya amani na upendo katika nchi yetu. Tuweni watu wenye maadili. Wazee wetu, msiwe wepesi wa kutukosea radhi. Makosa ya kibinadamu, usimsuse mwanao kwa kuwa kakukosea hii mara ya saba. Jiulize, wewe umemkosea Mungu hiyo mara ya ngapi? Na je, Mungu na wewe akususe? Wazee wetu, msiwe wepesi wa kuwakosea radhi watoto wenu. Waombeeni dua watoto zenu badala ya kuwakosea radhi. Hamuwezi jua mwanao kapatwa na nini kiasi ya kusikii. Mwingine kahusudiwa, mwingine katekwa na marafiki wabaya. Muombee dua mwanao, usimkosee radhi mwanao. Unamharibu huyo, unampoteza mwenyewe mwanao. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Uislamu ni dini ya maadili, kisiasa, kiuchumi, kijamii, kidini na kiutawala. Maadili yazingatiwe. Usikubali kukaa ukiwa unadai haki yako, dai, lakini jua namna gani unadai. Ukiwa na biashara yako uza, lakini zingatia maadili wakati wa kuuza. Ukitaka kununua kanunue, lakini zingatia maadili wakati wa kununua. Ukiwa raia, kuwa raia mwema mwenye kuzingatia maadili, na ukiwa kiongozi, kuwa kiongozi bora mwenye kuzingatia maadili. Kwa kufanya hivyo, Allah ataturehemu na atamimina amani na mapenzi na kila kitu. Nikurudishe nyuma, tulisema katika mimbar, Mwenyezi Mungu ameahidi watu kwa kuvunja maadili atawaonjesha chungu ya maisha. Inawezekana kukosa kwetu maadili tunachapika. Kukosa kwetu maadili Mungu anatuchapa. Ndio ile aya, idhan la adhaqnaka dhifa alhayati wa dhifa almamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Tunaonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhabu za kiuchumi, afya na kila kitu, kwa sababu tumeacha maadili. Mwenyezi Mungu atuhurumie, atujenge kwa maadili mema, atuondolee matatizo yaliyo ndani ya nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuondolee unafiki katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuondolee unafiki katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuondolee unafiki katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuondolee tabia ya kuuza dini kwa maslahi binafsi. Mwenyezi Mungu atufanye tunasimama kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kwa maslahi ya kidunia. Asituue ila tumekufa kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asitufanye kuwa ni watu wenye kuridhia kuwa kama unga, tunauzwa na kukopeshwa, tunanunulika. Tuwe ni watu wenye imani, wenye kuthibiti kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya kiyama tukafufuliwe katika bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.